Beautiful people, karibu tena kwenye Jumatatu nyingine, Jumatatu ya Pink. We call it the Pink Monday kwa sababu mabinti bora tunakutana hapa kudiscuss mada zinazotuhusu, au sio? Lazima tuwe wajanja kama ilivyo TV yetu TBC2 ya kijanja zaidi. Langu jina ni Teresa Mbulumi au BLU, rafiki yenu, lakini siko mwenyewe, niko na mwenzangu.
Langu jina ni Sizia Puya, au ukipenda unaweza kuniita dada yao, dada wa mabinti wote wa Kitanzania, hata kama uko nje ya Tanzania niite dada yao. Karibu sana, hii ni Binti Bora na hapa ndo tunapopata maujanja yote yanayohusu watoto wa kike au sio? Unaona tumependeza eh? Tumependezeshwa na Falhat Makeup, wamefanya vitu vinyuso vinaonekana kama watoto wa darasa la pili B, au sio? Eh? Unapendeza, mambo yanakuwa ni mazuri. Lakini pia vile vile nikukumbushe tu tumevalishwa na Nay 108. Naona gauni hiyo imekaa mahala pake, kikoti fulani hivi cha kijanja.
Kabisa. Anapatikana pale Bamaga opposite na chuo cha ustawi. Kama unataka nguo ya kwenda nayo dina, nguo ya kwenda nayo kidate, basi unazipata pale kwa gharama nafuu. Kila Mtanzania na mudu, yani ni wewe tu shoga yangu uamue kutopendeza. Lakini pale unapata. Unaona hii gauni naweza nikaivaa mara tatu. Naweza nikaivaa kama hivi ilivyo yenyewe, naweza nikaivalia na shati ndani kama nilivyovaa leo, naweza nikaivaa yenyewe na koti, yani mimi tu kuamua nataka iwaje. Kwa hiyo karibu sana Nay 108, karibu kwa Farhat Salon, ni mobile anakufuata pale ulipo.
Teresa, Nay unajua pia ana branch Dodoma eh?
Eh.
Yeah. Pita kwenye peji ya Nay 108 utaona anaelekeza vizuri duka Dodoma liko sehemu gani, lakini kila nguo unaiona da na Dodoma ipo. Kwa hiyo usije ukasema haya mambo sisi tunayapataje jamani? Watu wa Dom City yanapatikana Dodoma. Kipengele chetu cha kwanza.
Leo moja kwa moja tuelekee jamvini, na kwenye jamvi letu leo bwana, tunazungumzia kuhusu binti na ujasiriamali. Ujasiriamali usikupite, tunajua kama ilivyo, unawezekana uko ofisini lakini kufanya ujasiriamali, yani chanzo kimoja cha mapato hakitoshi. Kwa hiyo tuhakikishe mimi na wewe tunatafuta cha kufanya cha ziada eh. Sasa leo tuende tujifunze kuhusu binti na ujasiriamali. Na wewe binti ambaye uko nyumbani hufanyi chochote, hebu tukaipate elimu hii kwa pamoja tuweze kufanya kitu. Tuelekee jamvini. Kama ndo kwanza umefungua runinga yako, nikwambie tu hujachelewa. Tuko kwenye kipengele chetu cha kwanza ambacho ni Jamvini. Jamvini ndo ile sehemu pekee ambapo wewe binti unaweza kusikia mada tofauti ambazo zinakufundisha, zinakufunda, unatoka kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Leo tunakwenda kuzungumza kuhusu binti na ujasiriamali. Inawezekana umeshasikia vingi, lakini leo tupate taarifa sahihi kutoka kwa wataalamu, watu ambao ni maexpert wa muda mrefu katika hili eneo. Karibu sana Jamvini. Karibu dada.
Asante.
Naamini mtazamaji ana shauku ya kufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini.
Mimi naitwa Irene Simon Vambi, ni mjasiriamali, ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Mrembo Naturals Limited. Tunatengeneza bidhaa asilia kwa ajili ya nywele, lakini pia ni mwanzilishi na coordinator wa Young Women Entrepreneurs in Tanzania.
Labda hapo Young Women Entrepreneurs utuambie ni nini? Sio kila mtu ambaye ni anafahamu Young Women Entrepreneurs ni nini kwa lugha ya Kiingereza.
Kwa Kiswahili. Okay, hii ni organization ya wajasiriamali wasichana wadogo kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35 ambao wanafanya biashara Tanzania. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa watu wa design hiyo ambao wanafanya biashara.
Sawa kabisa. Kabla tujaelekea kwenye eneo letu la mada ambayo tulionao, ningependa tufahamu zaidi hapo kuhusu hii organization. Unapokea wasichana kuanzia miaka mingapi na inakuwaje mpaka unawapokea, mtu awe na qualities gani mpaka aweze kupokelewa? Labda kwa uchache utuelezee.
Okay, Young Women Entrepreneurs ni organization ambayo inajumuisha wafanyabiashara wote kuanzia miaka 18 mpaka 35 ambao wanafanya biashara na zimesajiliwa na biashara at least ziwepo kwenye operations ndani ya miaka 2 na kuendelea.
Kwa hiyo wale wa beginners, wale ambao wanaanza bado kwanza hujaanza
Kwa wale ambao wanaanza kwenye hiyo Young Women Entrepreneurs kuna kipengele kinaitwa Aspiring Entrepreneurs ambao tunafanyia training. Kwa mfano kama tunaenda chuo kikuu, vyuo vikuu vya mbalimbali, tunawaelimisha nini kinatakiwa uanzishe biashara yako, labda TRA wanataka nini, labda BRELA wanataka nini.
Kwa hiyo kuna program special kwa ajili ya watu ambao wanaanza humo humo kwenye hii organization.
Sawa. Tukienda moja kwa moja tukizungumzia ujasiriamali, tunakuwa na maana gani?
Ujasiriamali kwa mimi experience yangu ninavyoona ni jinsi unavyoweza kuanza biashara, lakini hiyo biashara iwe innovative.
Ndio.
Ehe. Iwe inaweza ikawa ni mpya au inaweza ikawa ni ile ile, lakini iwe innovative. Ehe. Hiyo ndo maana nzima ya ujasiriamali. Unaweza ukaanzisha biashara yako leo au ukaanzisha, unauza bidhaa yoyote au unatoa huduma yoyote, lakini kwanza iwe umeiboresha au iwe mpya. Hiyo ndo ujasiriamali. Lakini pia njia nyingine ya ujasiriamali nimesema pilipili. Okay.
Usijali.
Okay, lakini vile vile njia nyingine ya ujasiriamali ni kwamba ni mtu ambaye yuko tayari ku take risk. Ehe, hiyo ndo ujasiriamali. Yaani yuko tayari kuanzisha kitu na kusema yuko tayari kupata hasara au kupata faida.
Faida, kukubaliana na vyote.
Yes, hiyo ndo ujasiriamali. Na wengi tunakuwa tunashindwa kuelewa au tunasema mimi ni mjasiriamali, labda anafanya tu biashara, amefungua duka, anajiita yeye ni mfanya biashara. I mean, anajiita yeye ni mjasiriamali, lakini ujasiriamali ni biashara ambayo inakuwa imeboreshwa au innovative. Hiyo ndo maana nzima ya ujasiriamali.
Nini kilikusukuma uwe mjasiriamali? Sijajua kwa sasa hivi kama unafanya kazi ofisi nyingine umeajiriwa unafanya ujasiriamali, lakini nini kilikusukuma uingie kwenye ujasiriamali?
Kwanza mimi tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda kuwa mjasiriamali.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilianza kufanya biashara tangu nimemaliza form 4. Kwa hiyo nikawa natengeneza vitu mbalimbali na wauzia wenzangu. Natengeneza mafuta ya nazi na wauzia wenzangu. Natengeneza juisi na yaani biashara mbalimbali nilikuwa nafanya.
Ndio.
Lakini hata kama nilivyokuwa nauza juice, nitatengeneza in a very innovative.
Utajitahidi iwe ya tofauti na wengine ambao wanatengeneza juisi.
Yes. Kwa hiyo nitachukua vitu nitachanganya, lakini itakuwa ni very innovative. Nilipomaliza form 6, nikajiunga na kampuni fulani ya vipodozi, ndo nikaanza kufanya biashara kuanzia hapo.
Safi kabisa. Kwa hiyo na baadaye ikawaje ukaachana na ile kampuni mpaka ukaamua ufungue kitu chako binafsi cha Mrembo Naturals?
Okay, so wakati nakuwa kwanza, tangu nakuwa nilikuwa napenda kuwa mjasiriamali na nilikuwa na idea ya kuwa na bidhaa za nywele kwa ajili ya bidhaa za asili kwa ajili ya nywele. Ehe, kwa sababu tu ya historia yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo wakati nakuwa nilikuwa natumia sana relaxer kwa sababu mama yangu alikuwa na saluni.
Ndio.
Kwa hiyo zile relaxer zikasababisha nikapelekea shida kwenye ubongo baadaye. Kwa hiyo ikasababisha mimi wakati nakuwa nilikuwa tu na nywele low cut, nilikuwa nimenyoa. So wakati nakuwa niko sekondari, mwalimu wangu akasema kwamba jamani, tutaruhusu wanawake wasuke, maana tulikuwa tusuke, tutaruhusiwa kusuka, lakini hakikisha nywele zako ni natural.
Haziwekwi dawa.
Ehe. Lakini niliona struggle ya watu ambao walikuwa na struggle. Walikuwa hawawezi kabisa kuzitunza.
Natural hair. Nywele ngumu.
Yaani kila mtu alikuwa analalamika kwamba nywele ni ngumu, ni kazi kuzitunza. Kwa hiyo unakuta baada ya mwaka yule headmistress shule nzima kwa ameshaweka dawa. Kwa hiyo headmistress akasema kwamba basi mimi naomba tu mnyoe. Hamna, kwa sababu nilisema naruhusu kusuka lakini hakuna mtu kuweka dawa. Basi kwa hiyo ikapelekea tena tukanyoa nywele. Kwa hiyo nikasema hivi haiwezekani ukawa na kitu ambacho kinasaidia nywele zikawa nzuri. Ehe, na kwa nini watu wanatumia relaxer? Hata mimi mwenyewe nimeharibikiwa kwa sababu ya hayo ma chemical ambayo yapo kwenye nywele. Kwa hiyo wakati nakuwa nikawa nasoma, lakini natafuta kitu ambacho kitasaidia nywele kiwe rahisi kuzitunza. Kwa hiyo nikawa mimi mwenyewe nyumbani na mix na changanya vitu mbalimbali kama aloe vera, nachanganya avocado, nachanganya mwenyewe nyumbani mpaka wakawa wananiita mkemia. Kwa nachanganya natumia, nawapa watu wanatumia. Kwa hiyo imeenda hivyo mpaka nilipomaliza form 6 sasa nikasema ngoja niende kwenye kampuni ya vipodozi nikajifunze, nione kama nitaweza na mimi kuanzisha kitu changu. Lakini kumbuka nilikuwa na idea tangu nikiwa mdogo, niko sekondari.
Ndio.
Kwa hiyo imeenda mpaka nimefika chuo sasa ndio nikaanza kujifunza, nikapata mtu mwalimu akanifundisha jinsi ya kutengeneza bidhaa za asili, nikaenda mwenyewe nikajifunza kusoma huko nje. Kwa hiyo ile hela ambayo nilikuwa napata kwenye ile kampuni ambayo nilikuwa nafanyia kazi, nilisave ili niweze nikasome jinsi gani ya kuweza kutengeneza vipodozi ambazo ni vya asili na vitasaidia kutunza nywele na nywele ziwe rahisi kuzimanage.
Natural, natural. Ndiyo.
Kwa sababu kama bidhaa zetu zinasaidia kufanya nywele iwe rahisi kuzitunza. Ehe, hauhitaji kutumia mabidhaa mengi au kutumia relaxer na nywele iwe rahisi kutunza.
Iwe rahisi. Ndio.
Yeah.
Kabla sijaenda kwenye swali lingine, ninavyokufahamu Irene, sio tu unapenda natural kwenye nywele, hata makeup unapenda vitu very light. Yaani kwa nini kuna ile sense ya uasili ndani yako imetokana na nini?
Mimi naamini kwanza Mungu ametuumba tulivyo, we are just beautiful, yani ni wazuri. Hauhitaji kujiongeza, hauhitaji kujibadilisha rangi, hauhitaji kutumia kitu fulani ili uonekane mzuri. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kwamba jinsi Mungu alivyotuumba, yani tujikubali, hauhitaji kujichubua, upake kitu cha kujichubua kikulight, kufanya ung'ae zaidi. Kwa hiyo jinsi Mungu ambavyo ametuumba ni wazuri. Kwa hiyo kwa hiko kitu mimi ndo nakitumia yani kuchukua, yani ndio nakitumia hiko hiko.
Kukifanyia ujasiriamali kikupatie pesa.
Yes. Lakini pia as I told you historia yangu kwamba mimi tayari nimeshaharibikiwa na chemicals. Kwa hiyo kitu ambacho nitakitumia hata iwe lipstick, nitahakikisha kwamba ni natural lipstick, ni organic lipstick. Hata kama iwe mascara, nitahakikisha kwamba mascara ambayo natumia imetengenezwa na mimea na sio ambayo imechanganyikwa na mavitu mengine ambayo ni machemical, ambayo ni hatarishi kwa ajili ya ngozi, mwili na hata afya.
Labda kidogo cha kumuibia mtazamaji bwana, dada Irene hata siku ya harusi yake analipaka makeup kidogo. Atataja peji yake hapa mwishoni, utaweza kumfollow na utaweza kuona haya, lakini ni mawazo mazuri kwamba kila anachokitumia anahakikisha ni cha asili, kwa sababu kikiwa cha asili kinakuwa ni salama zaidi kwako na kwa afya yako. Lakini je, ujasiriamali umewezaje kukupa fursa kimataifa? Kwa sababu sawa, naona unafanya ujasiriamali, lakini naona pia unakupeleka hapa na pale. Hebu tueleze wewe ulikuwaje mpaka umeweza kupata fursa kimataifa kupitia ujasiriamali?
Okay, kama nilivyosema mara kwanza, ujasiriamali ni ubunifu. Ukiwa mjasiriamali na ukawa mbunifu, ni rahisi kupata fursa za kimataifa. Kwenye fursa nyingi ambazo nimezipata za kwanza products zangu kuwepo tu nchi mbalimbali na kutembea mwenyewe mbalimbali, sometimes mara nyingi ninakuwa ninaitwa niende sehemu mbalimbali, ni kwa sababu ya ubunifu. Ukiwa na kitu cha kitofauti cha kibunifu, sisi tunatengeneza bidhaa zetu kwa kutumia mimea na tunaenda direct kwa farmers, yani wakulima, tunawaomba watupatie yale mimea yao tuweze kuichanganya, tunaibadilisha ili iweze kuwa raw materials na tunatengeneza products zetu. Kwa hiyo huo ubunifu watu wengi wanaupenda, tofauti na bidhaa nyingi za cosmetics ambazo zipo, unakuta tu ni biashara sana, watu wako wengi na wateja wako wengi, sisemi vibaya, lakini unakuta mtu anaenda tu China, anachukua bidhaa yake analeta. Tofauti na sisi ambao tunakuwa tunaenda kabisa kwa wakulima, tunachukua kama ni ubuyu, tunachukua kama ni mmea wowote ambao tunatumia, kama ni aloe vera au mmea wowote ambao tunatumia, kama ni mint au carrot, kwa sababu tunatumia carrot kwenye bidhaa zetu. Tunaenda kabisa kwa wakulima, tunachukua carrot, tunazitengeneza, tunazi extract, zinakuwa raw materials, tunachanganya kwenye bidhaa zetu. Kwa hiyo huo ubunifu unakuta hapo unawagusa watu wengi, unawagusa wakulima, kwa sababu wakulima mara nyingi zile bidhaa zao mara nyingi zinaharibika, lakini sisi tukienda tukawa tuna act as a market kwa wao, sijui umenielewa.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi watu kuita, watu kukualika kwenye fursa mbalimbali za kimataifa kwa sababu tu ya ubunifu.
Ndio, ndio.
Yeah.
Wewe ni mjasiriamali, ni mwanamke, upo kwenye ndoa, unasafiri sana. Mume wako anaichukuliaje labda hii? Anaichukuliaje labda hii? Na alikuwa anakusupport, maana umeanza zamani, alikuwa anakusupport kuanzia kipindi cha uchumba mpaka sasa kwenye ujasiriamali wako. Na je, unawashauri nini mabinti wanapotafuta wenza wa maisha kuhusu wao na kazi zao, wao na ujasiriamali wao? Kwa sababu unaweza ukapata kazi ambayo kidogo ikawa Ngumu kwa mtu kukuelewa. Embu tuambie hapo.
Okay, nitashauri lakini mimi sio mshauri wa mahusiano. Okay. Mi nimeolewa nikiwa mdogo. Ehe, nimemaliza tu chuo na nimeolewa na mtu ambaye alijua nini nataka. Anajua kabisa kwamba nafanya biashara na nilimwambia kwamba hiki ndio ambacho nakihitaji na ningependa unisapoti hivi. Sawa. Hata kama sio sapoti, unaelewa, nilipenda unisapoti hivi. Kwa hiyo akanioa mimi na ndoto zangu.
Alikubaliana na kila kitu.
Ehe, alinioa mimi na ndoto zangu. Kwa hiyo hata nikisafiri inakuwa rahisi kwa yeye kubaki nyumbani na watoto. Inakuwa ni rahisi hata yeye kunisapoti, support yoyote ambayo anaweza kunisapoti. Ehe. Kwa hiyo ningependa kuwashauri tu watu kwamba ukipata, kwa sababu nimekutana na watu wengi wa dada wananiambia baada ya kuolewa ndoto zao ziliishia hapo. Kwa hiyo hakikisha unampata mtu ambaye anaweza kukuoa wewe na ndoto zako. Ehe, ukipata mtu ambaye anaweza akakuoa wewe na ndoto zako, yani akazichukulia ndoto zako kipaumbele kuliko yeye, inakuwa ni rahisi kuishi vizuri.
Unahisi ni kwa nini ni muhimu kuwahimiza mabinti kuingia kwenye ujasiriamali licha ya kuwa maofisini lakini wafanye ujasiriamali au hata wale wasiojishughulisha? Ni kwa nini unadhani ni muhimu kuwahamasisha waingie huko?
Kuna msemo unasema kwamba pesa yako ni tamu. Yaani ukiwa na kitu cha kwako, hautakiwi yaani hauanzi kuanza kumwomba mtu. Ukiamua kwenda leo naenda kununua kitu fulani, unaenda kununua bila kumwomba mtu. Ukiamua kumsaidia mtu fulani bila kuanza kumwomba mtu, yaani pesa yako ni nzuri. Kwa kitu cha kwanza kabisa kwa mtu ambaye kwanza hajishughulishi, atafute kitu cha kujishughulisha, sababu vitu viko vingi. Unaweza ukaanza bila hata nakuwa na mtaji wowote. Mimi nimeanza sio vizuri kusema hivi nisionekane motivational speaker.
Sema kwa sababu kuna binti unamtia moyo yuko nyumbani muda huu anasikia. Kwa hiyo sio mbaya kusema ulipoanza.
Kuna yule motivational speaker anasema kwamba ameanza duka lake na mchele mmoja. Okay. Mimi nimeanza biashara ya ambayo nimeanza nikiwa sina hela kabisa. Ehe, ni vile tu kuongea na watu, unaenda huku, unapita huku, baadaye unakuta vitu vinasimama. Lakini nimeanza ukiwa kwanza na idea, ukaenda kumfuata mtu akwambia hii ndio idea yangu, nikifanya hivi napata hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, tunafanya yani tukiweka labda kiasi fulani ukanisaidia, tunapata kiasi fulani na faida inakuwa fulani. Hebu angalia jinsi gani ya kunisaidia. Unaweza ukaenda hata kwa mtu yeyote. Kuna watu wengi leo, mtu yuko tayari kuchangia sherehe 100,000, 200,000. Kwa nini usiwafuate hao rafiki zako ukawaambia, bwana, rafiki zangu mpo 10, ehe, naombeni unisaidie, nahitaji 200,000, hii ndio biashara yangu, faida itakuwa hivi. Watu wanasaidia, sema tu ni wengi.
Na hapo sasa ndo pale upate marafiki ambao wanaeleweka, kwa sababu kuna wao marafiki ambao hata mkienda kuspend 500,000 kwenye sehemu ya bata hana shida, lakini ukishamwambia una idea yako ambayo anaweza akaona ikazaa matunda, wewe Irene siku moja ukaja ukatajirika, akakunyima.
Hata ndugu, hata familia, sio kama familia nzima ni maskini. Kuna familia ambao wanaweza wakasupport, wanaweza wakakusaidia. Nenda naambia hii ndio idea yangu, naomba unisaidie. Hata kama ukianza kwa udogo, unatengeneza plan mbalimbali, baadaye unakuwa na pia sasa hivi kuna opportunity, kuna fursa nyingi kwa ajili ya wanawake. Unakuta kuna hata bank ambao wanatoa mikopo yani rahisi kabisa kwa wanawake. Kuna banks nyingine ambazo wanatoa mikopo mkiwa tu na kikundi, mnaenda na kikundi, mnapewa mkopo as long as una idea, unapata mkopo, unafanya biashara vizuri, na hiyo mikopo sio ile ya kukaba, ya kuumiza, hapana. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kushauri hapo ni kwamba ukiwa tu na idea nzuri, anza na ulichonacho. Hutakiwi kusubiri chochote, usikae tu nyumbani. Ndivyo.
Kwamba idea pia inaweza kuwa hela. Mawazo usiyalalie. Unajua sometimes unaweza ukawa umelala hata usiku umewaza kitu.
Alafu ukashangaa ile idea hujaifanyia kazi, umekaa wiki 2 au mwezi, ukashangaa mtu amefungua kitu kama kile kile ambacho ulikuwa unawaza. Kwa sometimes labda ni Mungu amekupa idea lakini wewe hujaamua kuitumia kwa wakati ule. Kwa hiyo hata idea au mawazo ulionayo ya kufanya kitu, jua kwamba ni mtaji. Usiyalalie, yafanyie kazi, tafuta watu ambao ni wazuri kwenye eneo hilo, watakusaidia. Lakini dada Irene, wewe una coach wajasiriamali wadogo. Je, katika kuwafundisha wale, ni changamoto gani ambazo labda wanakutana nazo katika biashara zao ambazo pengine huwa zinawarudisha nyuma? Inawezekana kuna binti yuko nyumbani tutazama muda huu naye anapitia kitu kama kile kile, na huwa unawashauri nini?
Tatizo kubwa ni kwamba biashara sio rahisi kama tunavyoona, okay? Na mara nyingi kufanikiwa kwenye biashara inachukua muda. Tatizo kubwa ambalo la watu nimekutana nalo ni kukosa focus. Ehe, mtu unamkuta leo anafanya biashara hii, leo anauza pochi, kesho anauza kitenge, kesho kutwa anauza biashara nyingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo naiona kwa sisi ambao ni wasichana wadogo na tunafanya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na focus kwamba mimi Irene tangu nakuwa mtu yote akiniona nimeconcentrate na vipodozi, ni biashara ambayo ninafanya na vipodozi vyenyewe ni vya asilia. Ni rahisi hata mtu ikitokea fursa yoyote mtu kuniambia, ah, namjua mdada mmoja anafanyaga hii biashara.
Kwa sababu umekaa nayo muda mrefu na uko hapo.
Ehe. Kwa hiyo kitu cha ambacho sana sana ni mtu anakuwa anafanya vitu vingi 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 mpaka unashinda kusema okay, sasa Irene, wewe unafanya biashara gani? Aya, ikitokea fursa wewe tunakupeleka wapi? Kwa sababu vitu ambavyo unavyovifanya ndio vinakuwa brand yako, ndio vinakuwa wewe.
Ndio. Ndio.
Ehe, sawa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo naiface sana.
Kwa hiyo kuwa wavumilivu, kukipa kile unachokifanya muda, mwisho wa siku tu kitazaa matunda na kitaendelea.
Yeah.
Sio umeona umejaribu hiki basi hakijafanya kazi, unaenda kwenye hiki, mwisho wa siku tu utajikuta unahamahama na hamna sehemu unasogea wala unaenda.
Yeah.
Lakini kingine ni mafanikio gani Irene ambayo unajivunia mpaka leo, ambayo pengine huko nyuma wakati unaanza ulikuwa sijategemea mimi Irene ningefika hapa? Hebu mtie moyo binti ambaye yuko nyumbani, mimi nilikuwa hivi lakini sasa hivi nimepata hiki na hiki na hivi hiki kwa sababu ya uvumilivu, sio kama sikupitia changamoto, lakini nimefika hapa.
Okay. Mafanikio. Mimi kama nilivyokuambia nimeanza biashara tangu nikiwa kama sikosei na miaka ya nimemaliza form 6 hii biashara ya cosmetics. Kwa hiyo ni miaka mingi kama 10 au 9 kwa sasa.
Ndio.
Mafanikio ambayo nimeyapata haswa ni kusafiri. Kusafiri na kwenda kuwakilisha nchi. Ehe. Nimesafiri nchi nyingi na nimepata exposure kwa sababu ni mafanikio makubwa kukiwa na network kubwa ya watu au ni mafanikio makubwa, achana na mafanikio yale ya hela ambazo zinakuja na kuondoka. Kwa hiyo kupata ile exposure, unapata network na watu, haya ni mafanikio makubwa sana.
Yeah. Yeah.
Ehe, juzi tu tumetoka Egypt na tulikuwa kuna ile Intra-African Trade Fair na tulipeleka products zetu kule, tumeenda kuzifanyia maonyesho kule na tumekutana na watu wengi ambao wako willing, wako tayari kutusaidia na kusaidia biashara iweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo hiyo ni exposure kubwa sana ambayo nimepata, na unakuta kwa mwaka tu unaitwa hata nchi 6, 7.
I see.
Kwa hiyo yeah. Kwa ufupi ndo hayo tu.
Ndio, yaani ni mafanikio makubwa, sio jambo dogo, ni jambo kubwa kutokana na binti ulikuwa na ndoto ukazifanyia kazi mpaka leo zimekuletea yote hayo. Lakini je, unadhani ni katika ujasiriamali ni mbinu gani au mikakati gani binti anatakiwa aifanye? Yaani ni vitu gani ambavyo anatakiwa ajiongezee ili ajiongezee thamani katika chochote anachofanya kwa ujasiriamali wake? Kama ni anauza nguo, kama ni pochi, kama ni chochote. Ni vitu gani hasa, tupe hata vitu 4, 5 ambavyo vitamuongezea thamani kwenye kile anachokifanya.
Yaani kama nilivyosema, ujasiriamali ni swala zima la kuwa mbunifu. Kwa hiyo utakapokuwa, hata kama unauza pochi, Hakikisha unaongeza ubunifu kwenye hiyo pochi unayouza. Sasa siwezi kudadafua ubunifu gani unatakiwa unao, lakini inabidi mtu ukae chini ufanye research, uone kwamba wenzako wanafanya nini, wanapungukiwa nini kwenye pochi wanayouza, mimi niweze ku-add nini ili niweze kuongeza thamani kwenye hiyo pochi ninayouza. Kwa hiyo hapo ni swala zima la ubunifu, lakini pia kama biashara hujaanza unatakiwa ufanye research ya kutosha. Sio kumwona tu leo fulani anafanya biashara fulani na mimi niamue kufanya biashara hiyo hiyo. Hapana. Inabidi ufanye research ya kutosha. Kwamba nataka niuze kiatu. Je, kiatu kikoje? Au watu wanaonunua hiko kiatu wakoje? Watakipendaje? Nikiwekaje? Bei iweje? Yaani unabidi ufanye research ya kutosha, lakini uwe mbunifu kwenye kitu ambacho chochote unachokifanya.
Sawa kabisa. Wakati unaanza ujasiriamali, wazazi na walezi walikusapoti kwa kiasi gani? Ukiachana tu kifedha. Walikuelewa?
Kwanza nani amekwambia amenisupport kifedha?
Nimesema ukiachana tu na fedha walikusapoti kiasi gani? Yaani ile sawa kafanya au sisi tumekusomesha alafu unakuja unafanya ujasiriamali. Support ya wazazi ilikuwaje?
Aha. Kwanza haikuwa rahisi. Mimi nimesoma, nimemaliza masters. Kwa hiyo mtu mzazi anaona kwamba yeye umesoma ni vyema ukaajiriwe. Kwa hiyo mtu unapoanza biashara sio rahisi kuanza kuchanganya mapema. Kwa hiyo anapokuwa na biashara haichanganyi na wewe ndio kitu ambacho unakiamini, anakuambia kwa nini usiende kuajiriwa? Kwa hiyo sometimes, kwa hiyo mara nyingi inakuwa sio rahisi kwa mzazi kukuelewa. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio inabidi uwe na msimamo kwamba hiki ndio kitu ambacho nakitaka na eventually nitafanikiwa.
Ndio.
Taratibu nitafanikiwa. Kitu ambacho ningependa kuzungumza ni kwamba usikubali mtu wa kurudisha nyuma au wa akuharibia ndoto zako.
Tunakushukuru kwa ushauri na maneno mengi ya busara ambao umetuachia leo, Binti Bora mahali hapa. Lakini kama utakuwa comfortable, uko comfortable kutaja namba yako ya simu? Hautapata usumbufu mwingi sana. Basi kama haupo basi tugaie, na kama utaweza kurudia tena ile mitandao ya kijamii ili watu waweze kukupata kwa urahisi, kwa ushauri na kadhalika.
Wape tu. Okay. Napatikana Instagram Irene Simon Ivambi na mitandao yote ya kijamii Irene Simon Ivambi, LinkedIn, lakini pia unaweza ukatutafuta kwenye akaunti yetu ya biashara Mrembo Naturals, na namba yangu ni 0657 46 9948.
Binti na ujasiriamali, tumemsikia jamani, dada yetu Irene ametuelezea kwa kina ni kwa kiasi gani binti unaweza ukajishughulisha na ujasiriamali. Na mimi niongezee hapo hapo alipotoka Irene, nikwambie tu kuna utofauti mkubwa sana kwa wewe ambaye unafanya biashara na mjasiriamali. Wewe je, unajionaje? Mjasiriamali lazima uwe mbunifu, lazima ufanye vitu kwa ziada, lazima uwe na juhudi, ndani yake kuna bidii, lakini unafanya vitu kwa utofauti kiasi ambacho unakuwa na uhakika wa kupata wateja, lakini unakuwa na bidhaa ambayo ina quality nzuri sokoni na una uhakika wa kuiuza. Mi Teresa, nimependa Irene alivyosisitiza kwenye ulivyomuuliza lile swali, nilikuwa nalisubiria afu ukalileta kwamba mwanaume unayechagua kumuoa na shughuli unayofanya.
Patamu hapo. Unajua kwa nini nauliza sana? Mimi si bado.
Naje? Wewe si
Nataka nijue niingie au niendelee kusubiri.
kwa hiyo sisi tuliokuwa ndani, we! Yaani ukikosea lazima, na ni kweli kabisa kwamba mwanaume anayetaka kukuoa lazima ajue wewe ni mwanamke ambaye unataka kufanya vitu gani. Kuna mwanaume ambaye hataki wanawake wa majukwaani. Kuna mwanaume ambaye hataki wanawake ambao muda wote wako mitandaoni. Kuna mwanaume ambaye hataki mambo ya kupost post, siku hizi wafanya biashara, gauni unageuka geuka.
Sisi na sisi kwenye TV je?
Kwa hiyo jamani, ni vizuri sana anayekuoa unayehusiana naye akuoe wewe au ahusiane na wewe na ndoto yako. Na ni vizuri kuweka wazi wewe unataka kufanya nini ili yule mwenzako uone kama vinaendana, na kama viendani mambo ukimbie mapema sana.
Sawa kabisa. Lakini kubwa lingine nilopenda liongea dada Irene ni kuhusu wafanyabiashara na wajasiriamali kuwa na consistency, kusimama na kile ulichoanza. Hiki ni kweli, hili ni tatizo. Yaani mpaka mtu ukiulizwa, Yaani mpaka friends hivi anauzaga nini? Anauzaga nguo?
Hatuna hata uhakika.
Anauzaga hereni?
Unatakiwa uuze kitu, kama unauza kiatu, mpaka tukiwaza kiatu tunakuwaza Teresa.
Au umekaa kwenye biashara labda ya nguo miaka 5, 6, afu tunakuona baadaye labda una expand biashara yako, lakini mtu unahamahama unahamahama, baadaye unamwona anapotea miezi miwili, anakuja tena anaibuka huko Instagram anauza vilemba vya kina Sizia.
Yes. Anaibuka na kitu
Kwa hiyo
Lakini yote kwa yote sisi tunakusisitiza binti, usikae kizembe jamani, vitu vya kufanya viko vingi na usiwe na wasiwasi. Kikubwa ni anza kwa uthubutu uliokuwa nao. Tumeongea sana kutoka Jamvini. Sasa twende tukawasikie vijana wenzetu ambao tumezungumza nao, twende kwenye Tujuzane, wao wana kipi cha kutuambia.
Naitwa Ezekiel, ni mwanafunzi kutoka katika chuo cha ustawi wa jamii, lakini pia ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Niko hapa na washauri mabinti kujiingiza katika biashara, haijalishi ni biashara gani unafanya, lakini biashara inaweza kukutoa katika maisha fulani ikakuleta katika maisha fulani ya kujiamulia wewe mwenyewe. Unapokuwa na uwezo wa kujiingizia kipato wewe mwenyewe cha kwako wewe mwenyewe, unaweza ukafanya kitu chochote kwenye maisha yako bila kupangiwa na mtu yoyote. Unaweza ukawaza, unaweza ukaanzaje biashara. Biashara ni kitu chochote. Kuna mwana falsafa mmoja alisema kwamba as a young man inatakiwa ujifunze kuuza. Kwa hiyo haijalishi unauza kitu gani. Wewe angalia ni kitu gani ambacho unaweza ukauzia watu na wakanunua. Kama mtoto wa kike unayo nafasi kubwa sana ya kufanya biashara na watu wakanunua kutoka kwako, ukiitumia nafasi yako vizuri. Watu wanasema kwamba mwanamke ana nguvu, ana nguvu sana, lakini watu wengi wanatumia hiyo kauli vibaya. Mwanamke una nguvu katika kufanya biashara na ukapata kipato chako wewe mwenyewe. Watu wanaweza wakasema kwamba mimi nitafanyaje biashara, sina mtaji, sina hiki, sina hiki, nitaanza vipi biashara, sijui nitaanza vipi. Naweza kujichukulia mfano mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni mwanafunzi lakini pia nafanya biashara. Mimi niliwaza hivyo hivyo kuanza biashara lakini sikuwa na mtaji. Mimi niliuza simu yangu ya mkononi nikaanza biashara ndogo ndogo tu hapa ustawi wa jamii. Mimi najishughulisha na mfanyabiashara wa urembo urembo, accessories mbalimbali za kike na wa kiume. Niliuza simu yangu ya mkononi ndo nikapata mtaji, nikaanza kufungua biashara yangu kidogo kidogo mpaka sasa hivi mimi biashara yangu inanisaidia na namiliki maisha yangu mwenyewe bila kupangiwa na mtu. Kwa hiyo kama binti unaweza ukaanzisha, unakuta saizi binti mzuri, ako na simu nzuri kubwa kabisa, yani mtaji wako anatembea nao afu analalamika ana hela hawezi kufanya chochote. Tunaweza tukajifunza kwa watu wakubwa waliofanikiwa sana, ni wafanya biashara. Unaweza ukaanza chini sana. Yaani mfano halisi ni mimi mwenyewe, naweza nikajichukulia mimi mwenyewe. Nilianza chini sana lakini hata hapa nilipofika sasa hivi ninamshukuru Mungu. Lakini hiyo yote ni katika kufanya biashara. Nilianza kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kama nilivyosema nilianza kuuza simu yangu ya mkononi, lakini sasa hivi nikikuonyesha simu yangu ninayomiliki unaweza ukashangaa. Kwa hiyo nawashauri wadada, mabinti waanzishe biashara. Hata sisi ma future husband tunaangalia na mdada ambaye anajielewa kidogo, ambao unaweza ukianzisha naye mahusiano anaweza akafika mahali. Unaangalia mama watoto wako ana kitu gani ziada. Kama mdada inabidi ujitofautishe na wengine, wewe una kitu gani cha tofauti? Uzuri, hata mimi ni mzuri. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha biashara yoyote, hata iwe ni ndogo sana. Naamini sana katika jitihada. Ukiwa na jitihada katika jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu naye anaweza akakusaidia na ukafikia mahali.
Cha kwanza ninachowashauri ni kuanza pale walipo, popote pale ulipo, kwa sababu inategemea wewe upo wapi. Wengi wanaangalia watu ambao wanaanza biashara, wanaanzia sehemu za nje ya nchi, wanaanzia sehemu kubwa. Cha kwanza angalia pale ulipo. Identify opportunity ulionayo au sehemu ambako kunaweza kukawa kuna kitu unaweza kukifanya kikaleta utofauti. Anza na chochote kile ulichonacho. Biashara sio lazima uanze na milioni 10 na milioni 20. Tukiwasikiliza watu wengi waliofanikiwa kwenye biashara walianza na mtaji mdogo. Hata mimi ni mfanyabiashara, ni miongoni mwa watu ambao wameanza na mtaji mdogo na tunaendelea kukua, kwamba jana sio sawa sawa na leo. Na nipende pia kuwapongeza kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia kwa Tanzania hii wako watoto wa kike wengi ambao wamejipambanua sana na wamejichanganya sana kufanya biashara, wako wanapambana. Tuige ule mfano, tuangalie walianza wakaweza wapi na walikwama wapi, na sisi tunaweza tukafanya nini. Ni swala zuri Kutafuta kipato kwa mikono yako au kwa nguvu zako mwenyewe kuliko kutegemea kutafutiwa. Siku hizi tunaona wadada wengi sana wanapotea sana sana hata mijini kwa sababu wanategemea hela au wanategemea kipato kutoka kwa watu wengine, which wanajikuta wanafanya vitu ambavyo pengine sio miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawa vizuri katika maisha yao.
Tumewasikia vijana kutoka mtaani na wenyewe hawajatofautiana sana na sisi kuongelea mada yetu ya binti na ujasiriamali. Usiogope kuanza, iamini ndoto yako, na vile unavyovipenda vitu vingine, vipaji unavyovipenda. Kama mimi napenda urembo, napenda makeup, unaweza ukaigeuza ikawa ndo biashara yako, ikawa ndo ujasiriamali wako na ukakupatia kipato. Dada Lao, mimi nahisi hapa tumeshaongea sana, naomba tu usiongeze.
Tusiwachoshe na nisiongeze. Basi sawa jamani, nafunga lipsi zangu. Sasa tuenzetu kwenye kipengele kinachofuata ambacho ni ua linalochanua. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakuwa na binti ambaye amefanya kitu kwenye jamii. Lengo ni kuhamasisha watoto wa kike wengine waamke na waanze kufanya vitu. Na leo tuko na dada Teddy. Huyu ni mwanafunzi wa chuo cha UDOM.
Wajina.
Wa jina lako. Wa chuo cha UDOM, na yeye akaona mimi ni msomi, nasoma, niko na katika safari ya kuelekea kupata degree yangu, lakini nisisome peke yake, nifanye na kitu. Yeye anauza dagaa pale chuoni, dagaa zake ni tamu.
Wacha, ulionja ni dada Lao?
Yaani hey, we mie tena nililetewa bonge la container. Twende tukamsikie Teddy ana kipi cha kutuambia na hicho anachokifanya. Ua limechanulia Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Twende tukajifunze kutoka kwenye ua letu la leo, ana kipi cha kutueleza. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, jitambulishe na useme unajishughulisha na kitu gani.
Okay, kwa majina naitwa Teresa Rutajama, ila jina langu la biashara natumia kama Miss T Products. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa tatu, nasomea uchumi. Mimi ni mfanyabiashara ambaye nafanya biashara ndani na nje ya Dodoma. Naitwa Miss T Products sababu najihusisha na product tofauti tofauti, ila product ambayo nimebase nayo sana ambayo imefanya niwe hapa ni uuzaji wa dagaa. Nauza dagaa wa Mwanza ambapo nauza kwa bei ya jumla na rejareja. Kwa upande wa jumla nimekuwa nikijishughulisha na kutuma dagaa mikoani, mikoa tofauti tofauti, ambapo nimetumia na nina agent katika mikoa hiyo, kwa sababu bado ni mwanafunzi nasoma, muda mimi hauniruhusu kumfikia kila mtu. Nilichokifanya, nimetafuta agent katika mikoa mfano Dar es Salaam, Mbeya na Dodoma pia, ambapo nafanya kama watu wanakuwa wanahitaji dagaa mikoa tofauti tofauti. Sasa nawafikia vipi? Ni kupitia ma agents. Kwa hiyo mtu akimpigia simu yupo Dar es Salaam, yuko wapi, na direct moja kwa moja kwa katika mtu ambaye anauza product yangu.
Okay.
Yes.
Teddy, ilikuwaje mpaka ukaanza dagaa na sio kitu kingine kabla hujaingia kwenye zile biashara nyingine? Kwa nini ulichagua kuanza na dagaa?
Okay. Before nilikuwa nafanya product tofauti tofauti kama nauzaga mashuka, natengeneza sabuni hivyo. Nilipofika mwaka wa pili, kipindi niko field nilikuwa nyumbani. Sipendi kukaa idle kabisa. Umeona, kwa sababu mashuka nauza nikiwa chuoni. Sasa nimefunga likizo niko field. Sina kitu cha kufanya. Nikasema nifanye kitu gani? Umeona? Nikaa pale Mwanza ndo dagaa zipo nyingi. Naona watu wanatuma dagaa mikoani. Nikaenda sehemu kafanya investment za dagaa, inakuwaje, wanauzaje? Je, mimi naweza nikauza piece dagaa? Basi nikaanza kuulizia ulizia, nikapiga picha, umeona? Na rafiki yangu mmoja anafanya packaging za dagaa, anauza katika supermarket huko Mwanza. Nikamfuata nikaongea naye, anaitwa Mariam. Baada ya kuongea naye nikasema let me test this. Umeona, nikachukua picha nikapost nini status. Nikasema jamani, dagaa nini, kama kawaida uchumi tunakuta tunaanza tuna test market. Nilipoposti watu wakasema, "Ha, unauza dagaa?" Watu wangu wa Dodoma, maana namba nyingi watu wa Dodoma. Naomba niagizie, niagizie. Nikasema, ha, kumbe naweza kufanya kitu fulani, umeona? Mmoja wapo alikuwa ni mwalimu wangu, ni HOD na walimu wengine na dada wengine huko Dodoma. Nilichofanya nikafunga mzigo wangu kwa mzigo wa 80,000. Umeona, the first time. Nikautuma Dodoma, watu wakaenda kufuata kwa rafiki yangu ana duka, ndio ilipofikia pale. Basi wakaendelea kuagiza kuagiza kuagiza. Ikafika muda wa kufungua chuo, nikabeba mzigo wangu. Umeona, nilikuwa nimepewa oda na nyingine nilikuwa ni extra, kwamba in case nikienda kule naweza nikapaki, nikapata nini? Nikapata na wateja. Basi nimefika chuo, nikawa nimempelekea mwalimu wangu, walimu na watu wengine hizo oda. Baadaye ya muda marafiki wangu wakaja room. Kasema tuna dagaa, dagaa Mwanza, ni watamu kama si nini. Kwa nini na sisi tusiuzie? Umeona, at the first time Market yangu ilikuwa haijalenga wanafunzi, ilikuwa imelenga watu huko wa nje na walimu wa pale chuoni. Lakini wanafunzi wakademand zaidi, na wanafunzi wana demand zile package ndogo ndogo, kama je, nitamfikiaje kila mmoja mmoja? Ile dagaa ni kitu ambacho anatumia mtu yote yule, yani kila mtu anatumia anakula. Basi nikaanza kufunga package ndogo ndogo, watu wakaanza kuja kununua room kwangu, umeona. Baadaye nikaanza kuwa na supply kwenye maduka ya chuo, umeona. Tumeenda tumeenda mpaka sasa hivi, umeona dagaa zangu zinapatikana kila college ya za chuo kikuu cha Dodoma, nina agents, naagiza Mwanza. Kwa hiyo ni biashara ambayo naifurahia mimi mwenyewe, umeona. Watu wengine wanaweza kusema hey, dagaa, mtu mwingine anauza dagaa, lakini I enjoy kwa sababu najua ninachokipata kule, umeona, na nafikia watu wengi, vitu kama hivyo.
Hongera sana Teddy. We wakati unajitambulisha umesema wewe ni mwanafunzi. Kikawaida tungetarajia uweke nguvu yako kwenye masomo na sio kitu kingine. Kwa nini uliamua kusoma huku unafanya biashara? Kitu gani kilitokea?
Yes, unajua katika ukuaji bwana, kila mtu ana demand anataka awe mtu fulani, umeona. Sasa hivi tunajua kwamba ajira yani is not much kama zamani. Kwa hiyo lazima ujiangalie, mimi ni Teddy, nataka kuwa mtu gani baadaye, umeona. Leo hii nafanya biashara lakini I have a dream. So kama natamani niuze dagaa, dagaa ni kama njia ya kuifikia dream yangu ambayo natamani kuwa nayo. Tunafanya vitu ambavyo vinatupa hela. Sababu mdani tukianza kufanya biashara sometimes unafanya kitu ambacho you earn, umeona, haijalishi unakipenda au ukipende, umeona. Ile ukishapata labda kama ni hela nyingi, uje ufanye kitu ambacho unakipenda. Kuhusu about masomo kwamba labda kwa nini labda nasoma muda fulani. Je, bwana, elimu ya chuo tofauti na elimu zingine, umeona. Ukiwa chuo kajitambua. Mimi na masomo muda fulani, umeona, kuna ile free time, umeona, lazima unaweza nikafanya kitu fulani. Je, mimi sasa naingia darasani kila siku? No. Kuna muda wa kuingia darasani, utasoma, utafanya vizuri, na kuna muda wa kufanya biashara. Umeona? Nimeweza kufanya biashara tangu nikiwa first year mpaka sasa hivi ni third year. Sijawahi kupata SAP, umeona? Yes, nasoma kama ni darasani kweli nasoma, umeona? Ni mtu ambaye kweli nikaa, ni mtu ambaye naelewa haraka, umeona? Kama hata kama naweza nikamiss pindi, I have friends ambao naelewa nitakaa nao, nitasoma nao na nitafanya mtihani wangu vizuri.
Oh, hongera sana.
Yes.
Kozi unaosomea ni mambo ya uchumi.
Nasoma uchumi.
Kozi ina uhusiano imekusaidia kiasi gani kuweza kufanya hicho unachofanya kwa uzuri?
Yes, nafurahi sana. Kuna uchumi sana kuna kitu kinaitwa scarcity, kwamba unabidi uangalie kama ukitaka kufanya kitu ili upate demand iliyo kubwa, angalia scarcity resources. Hapa ni Dodoma.
Samahani Teddy, tuambie anayetuangalia muda huu pengine hajui hilo neno scarcity ni nini.
Scarcity ni ile kwamba upungufu wa kitu fulani au ukosefu wa kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo mimi kama Dodoma, Dodoma hamna ziwa, umeona? Watu wengi wa Dodoma, Dodoma ile availability ya dagaa na samaki sio sana kwa sababu hapa hamna ziwa. Tunategemea kutoka Mwanza. Kwa hiyo mimi nikifanya kitu Dodoma kama kuuza dagaa nitauza sana kwa sababu gani? Dodoma sifanyaje hazipatikani. Mpaka ufanyaje usafirishe kutoka sehemu ambayo inapatikana na kuja huku. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho niliwaza, Dodoma hamna kitu fulani. Kwa hiyo nikifanya kitu fulani itakuwa rahisi kufanyaje? Kuuza, umeona? Je, na nitafikia watu wangapi? Naangalia. Je, product yangu ambayo naiyoiuza inabagua mtu au kila mmoja anaweza katumia? Dagaa anatumia kila mtu yote yule, yani jinsia yote ile, umri wote ule, umeona? Kwa hiyo kitu ambacho kilini influence pia kufanyaje? Kufanya. Ni according to nini? Knowledge yangu ambayo naitumia darasani.
Hongera sana. Wanasema ukichanganya taaluma na biashara vitu vinakuwa vinaenda vizuri zaidi.
Asante sana.
Teddy, unakutana na changamoto gani kwenye hicho unachokifanya?
Changamoto nakutana nazo of course ni nyingi. Cha kwanza mtaji, umeona? Unakuta demand inakuwa ni kubwa lakini mtaji fanyaje ni mdogo. Mimi ninategemea katika boom, mwana boom. Kwa hiyo hela ambayo nategemea ninategemea ni boom. Kwa hiyo ikitokea basi ni hela labda unakuta labda umeuza dagaa, umeleta mzigo umeuza. Pia na mahitaji yako binafsi, umeona, unataka chakula ufanye fanyeje, unakuta unasubiri mzigo uishe ndio uagize tena. Lakini in case ningekuwa na mtaji wa kutosha, hata dagaa kabla hajaisha unakuwa ushaagiza product nyingine. Demand inakuwa ni kubwa, lakini ile kuna mtu mwingine kuja labda atakuja kukopa nini hivyo, alert in time. Unajua ukiwa unaanza biashara hauwezi kuwa tunauza kwamba kwa cash. Mtu anakuja tena, namba sado moja, nitakupa wiki ijayo. Yesu nampa. Mtu ana delay kulipa on time au mwingine akulipi na yani mtu yani kwa hiyo changamoto ni nyingi kwenye biashara. Ni mtaji pia ni muda. Na utababa mimi nafanyaga delivery kila Ijumaa. Umeona labda nafikia watu wangu mimi mwenyewe. Sasa hata Ijumaa baba ushangaa nina mtihani au na vipindi sitowafikia kwa wakati. Mtu mwingine hujaniletea, umeona kama vile unamdiscourage, ajue kwamba huyu ni mwanafunzi labda ni huwezi mtu anaweza mteja anakuwa kuelewi. Anataka akitaka kitu akipate on time. Lakini kwa sababu ya masomo unakuta ufanyaje, una drag kufikisha product on time, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni changamoto in case, lakini nikimaliza nahisi kitu kitakuwa sawa.
Chuoni unakosoma kuna mabinti wenzako ambao hawafanyi biashara, hawajishughulishi na chochote zaidi ya shule tu. Unawashauri nini?
Cha kwanza namshukuru Mungu, watu ambao mnaishi nao room, kila mtu ana interest ya kufanya biashara according to me. Umeona, nataka role model, umeona? Yani sijafika, yani naendaga room, ukuta mtu afanye biashara lakini lazima akaa na mimi, lazima afanye biashara. Nimejitahidi pia ku employ watu. Sasa labda nawalipa in cash, lakini katika wanafunzi wenzangu pia na products tofauti tofauti. Nasema wewe na napa product fulani utakuwa unaniuzia. Nitakupa kiasi fulani, umeona? Au mnaelewana, umeona? Watu wengi wamekuwa interest na mimi, na mwaka huu nimeshinda tuzo ya Best Female Entrepreneurship ya UDOM.
Hongera sana.
Asante. Kwa hiyo na encourage watu wengi sana, watu wanakuja kuniuliza unafanyaje, tushauri. Nimekuwa nikiwashauri sana, umeona? Na mtu anakuja sometimes, nataka nifanye kitu fulani lakini sina mtaji. Mimi niko tayari bwana, nataka kitu fulani kauze. Then ukishapata utaniletea hela. Au hivi na hivi, nunua haba kama ni dagaa package nitakupa bure the first time. Kwa hiyo vitu ambavyo nafanya na watu ambao mmeweza pia wananitafuta sana siku hizi. Tina, mimi nataka nianze kuuza dagaa. Ah yes, lakini mtaji wangu uko na hivi, kwa sababu naanza nitakupa dagaa package nitakupa bure. Kwa hiyo nimekuwa nikia motivate sana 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 sana.
Hongera sana Teddy. Hongera kwa kazi nzuri. Binti aliyetuangalia muda huu atakuwa amejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwako. Kwa vyote ulivyovizungumza, anatamani ajifunze zaidi. Anakupataje kupitia mitandao ya kijamii, lakini namba yako ya simu?
Kwa jina Instagram natumia Miss T, Miss underscore T underscore product, yani Miss T Products. Namba zangu za simu kwa upande wa WhatsApp natumia 06 59 87 81 42. Na namba yangu ya kawaida ni 07 62 02 84 29.
Teddy, asante kwa muda wako. Sisi kama Binti Bora tunakupongeza kwa juhudi na bidii ambayo umeiweka kwenye hicho unachokifanya. Endelea, usirudi nyuma.
Shukrani, naahidi nitafanya hivyo.
Asante sana. Asante sana. Kwenye ua letu leo tulikuwa na Teddy almaarufu kama Miss T Product. Ni mwanafunzi lakini akaona hapana, kwa nini nisome peke yake na kwa nini nisifanye na biashara ili niingize kipato? Inawezekana uliyekaa hapo saizi una visingizio vingi sana. Nikwambie tu, wakati wewe unatafuta visingizio, wenzako wanaangalia fursa zinazowazunguka. Ametushauri, tumemsikia, ametuhamasisha. Kazi ni kwako kufanyia kazi kile ulichojifunza. Ili ni ua linalochanua, bado hatujamaliza. Na huyo ni Teddy anayeuza dagaa za Mwanza ambazo zimekaangwa, zimetiwa pilipili kidogo, zingine zina chumvi na ndimu. Wewe utaamua unataka pilipili au unataka sio na pilipili.
Wacha we.
Lakini kwa ujumla kipekee mimi naomba nimpongeze Teddy huyu kwa sababu yeye aliamua akaona asiishie kuwa mwanafunzi tu Teresa. Anasoma sawa, tuko safari ya kupata degree, lakini unafanya nini? Kuepuka ile kuombaomba vibomu, naomba hela ya vocha, naomba hela ya bando.
Na hela dada lao haitoshi, hata hela anakupa mzazi haitoshi. Ndio maana hata kuna mimi mmoja niliona huko mtandaoni, yani unapata bumu ile labda 300,000 unaitumia siku mbili, alafu baadaye inabaki 5,000 unaitumia mwezi.
Umeona eh? Mwezi.
Lakini yote kwa yote bado inamaanisha kwamba hela haitoshi.
Kwa sababu ni kweli kabisa.
Yaani kwa nini 5,000 uitumie mwezi wakati ungekuwa una chanzo kingine cha mapato, unafanya hata biashara ndogo ndogo, unauza hata pipi darasani, watu wanachangamsha mdomo, vibiskuti, viubuyu. Sisi tuko na mdada alikuwa anaitwa Teddy.
Teddy Ubuyu. We, Matedi mko konki.
Matedi tuko vizuri. Mpaka tulikuwa tunamuita Teddy Ubuyu, alikuwa anauza ubuyu. Kwa hiyo darasani ukiboeka unamungunya mungunya ubuyu pale, anapata hela yake.
Mambo yanakuwa yanaenda vizuri.
Kwa hiyo usikubali na utumie 5,000 mwezi, shoga yangu, na unaangalia Binti Bora utumie 5,000 mwezi. Aka.
Na hiyo ndio tafsiri halisi ya binti na kujiongeza jamani. Hutakiwi kukaa kawaida kawaida. Jiongeze, tafuta kipato chake, upunguze jamani kusema watu ndugu zangu wachoyo, upunguze kuona huyo boyfriend hakupi hela ya kutosha, upunguze kuweka vibomu. Unaona tu na mtu siku moja, kesho unamuomba hela ya safari, sijui kesho unamuomba hela ya umeme umeisha, sijui unamwambia kodi inakaribia kuisha. Ukiwa na pesa yako, vitu kama hivyo unajisoti mrembo wewe mwenyewe jamani. Tupunguze kuwa mizigo kwa watu tunahusiana nao, watakimbia.
Dada lao amemaliza hapo, mimi sina la kuongeza. Kama rafiki yako, fuata ushauri uliopewa. Umeusahau, rudi tena kwenye DM yake @SiziApuya. Kama dada pale ulisemaje, atarudia. Hachoki huyu. Basi moja kwa moja tuelekee kwenye kipengele chetu pendwa kabisa, chuku chuku. Na leo tutakwenda kujifunza namna ya kutunza kitobo ulichotoboa labda kwenye sikio, umetobolewa pale, umetoga mwenyewe, uvae hereni yako. Sasa ukishamaliza kutoga sehemu yote ambayo umekwisha toga, unaitunzaje? Tuelekee kwenye chukuchuku.
Kwa nini tumekuja hapa kuwaelezea? Maana pia wamezuka vijana wengi mtaani, huyu anafanya hili, huyu anafanya hili, na pia wateja zetu wanapata changamoto hizi na hizi na hizi pasipo kujua sehemu gani sahihi au nani ambaye ni sahihi, kwa sababu kila anayefanya kazi hii anajitambulisha kwa umma kwa namna anachokifanya. Wapo kwa sasa hivi vifaa vipo vingi tofauti tofauti ambavyo ni vizuri, ambavyo unaweza ukamtambua sonara wako nini anachokifanya, usafi wa sonara wako, matirio ya vipini ya sonara wako, na vifaa tiba gani anavyotumia kwa sonara wako, na maelezo gani ya nini ukafanya baada ya kutoboa, nini anachokuelekeza. Hivyo vitu vichache vinamuelezea sonara mzuri, maana kuna mwingine kwenye tiba hapo kuna tiba zetu za mtaani, mwingine anaweza akakwambia ukakande na maji ya moto, mwingine anaweza akakwambia ukachome na mafuta ya kula ya moto ya kambili. Hapana, si kweli. Hii ni nyama ya binadamu. Ni sawasawa uichukue nyama mbichi uiweke kwenye maji ya moto, ni lazima inaiva hapo, inakuchemsha, inakunywa supu. Ya kidonda cha kutoboa hakihitaji kukandwa wala kuweka mafuta ya kula wala na vitu vingine ambavyo tunavyoambizana mtaani. Zipo tiba sahihi, zipo tiba nzuri zenye kufanya wewe utoge. Kupitia tiba hizo za kwetu mtaani zinawafanya wengi wanaotamani kufanya wanahofia kufanya kupitia. Wale wanaofanya zile tiba wanakutana na changamoto tofauti tofauti, ikiwemo kuvimba, kupata changamoto. Ila pia kutoboa kunahitaji matirio nzuri, kunahitaji matirio nzuri. Yupo mtu katika matirio anaweza ukitobolea dhahabu original, zipo damu, kuna damu ukitobolea na dhahabu original inakuletea changamoto. Kuna damu ukitobolea na dhahabu original unapata unafuu wa kupona, mpaka mwingine anakushangaa. Yupo mwingine akitobolea na silver original bado anapata changamoto. Yupo mwingine akitobolea silver original hapati changamoto, anapata na unafuu. Sasa je, hawa wengine watumie vifaa na material gani ambao ni sahihi? Wapo wanaotumia gani. Gani si nzuri, gani haitoboi, gani ile inapasua nyama. Na ndio maana huwapelekea walio wengi wanakuja kutokwa na zile vimbe za nyuma ya masikio na sehemu zingine. Gani si nzuri katika engo ya utoboaji. Vipo vifaa vizuri, vipo vifaa sahihi kwa niaba ya utoboaji wa urembo wa masikio na sehemu zingine. Asante sana. Kwa mtu ambaye anatamani kujua zaidi nini ninachokifanya, nini ninafanya, Instagram natumia @MatoboHairClinic, ni akaunti yangu ya kwanza. Nina akaunti nyingine ninatumia @DrMatobo. Dr. Matobo ni nini? Sijajipa mimi, walinipa wateja kwa maana walipata huduma nzuri wewe.
Na huyo ndo Dr. Matobo ametuonyesha jamani na kutuelezea tena, amesisitiza habari ya kusikiliza madaktari wa mtaani tuwache. Umeshatoga, fata ushauri unaoelekezwa. Mambo ya kukanda kidonda ulichotoga sijui paka spiriti, paka mafuta sijui ya jikoni ya kupikia yale, paka sijui kitu gani gani. Jamani, matokeo yake tunavimba masikio, unapata infection kwenye kidonda, unachukia hata huo urembo wenyewe sasa unageuka kuwa kara. Cha msingi fata maelekezo uliopewa. Teresa mwingine anakuambia sijui weka sijui kitu gani gani, sijui mkojo umefanyaje. Yaani haja ndogo, watu wana mambo.
Watu wana mambo. Alafu ndio hivyo tena ameeleza, mtu unaambiwa eti umetoka kutoboa, unaambiwa pasha mafuta ukandike kidonda. Ile ni nyama, alafu tena unaweka kitu cha moto we.
Itaiva.
Jamani, itaiva kweli? Na unashangaa, alafu lazima uijue ngozi yako kama ni ya kuvimba, ni ya nini. Unasema mbona nimetobolewa wiki mbili sijapona. Lazima uifahamu ngozi yako. Inawezekana una ngozi kama yangu, ukitobolewa hapo kupona majaliwa. Lakini kama alivyoeleza hapo, una maji ya uvuguvugu yasiyo ya moto, weka chumvi, kanda na vitu vingine ambavyo amekwisha kueleza. Basi dada lao, una la kumalizia?
Mimi sina cha kumalizia, cha msingi tu mkumbushe mwenzio aangalie Binti Bora.
Basi tunakushukuru sana kwa kuichagua TBC2 ya kijanja zaidi, haswa Binti Bora, ambapo tunakutana hapa kila Jumatatu saa 3 kamili usiku, marudio Ni saa 5 kamili asubuhi kila Jumatano pamoja na Jumapili saa 4 kamili asubuhi. Bila kusahau, usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @TBC2online. Sisi tunakupenda sana na tunakwambia binti bora
komaa mpaka kieleweke.
Binti bora
komaa mpaka kieleweke.
Till next time.
Bye.